Halo, halo, halo watazamaji, karibuni tena kwenye kipindi chenu mnachokipenda, tunachozungumzia masuala ya akili, ugonjwa wa akili. Mimi ni mtangazaji wenu wa kawaida siku zote, naitwa Celina. Niko natuma kipindi changu kutoka Denmark, lakini mimi ni Mtanzania. Nashukuru sana kwa watu wote ambao mmeweza kuangalia na kufuatilia vipindi vyangu. Nimekuwa naongelea ugonjwa wa akili, nimefika mpaka part 4. Leo naendelea na part 5. Niliwaahidi kwamba nitaleta wageni ambao watakuja kulizungumzia hili suala zaidi. Bahati mbaya wageni wangu bado wako bize na kazi. Kwa hiyo bear me please, watakuja wakisha kuwa na nafasi, tutaarrange, watakuja kuelezea kuhusu tatizo la ugonjwa wa akili huu ambao unaitwa dementia au Alzheimer. Karibuni sana, karibuni sana watazamaji wangu, nashukuru sana. Hata hivyo msisahau ku like, kushare, kusubscribe na kucomment kwenye video ambazo mnakuwa mnaziangalia. Hii elimu ni elimu kwa ajili ya wote, elimu ambayo itawasaidia watu wengi sana. Kama nilivyosema, mimi nimeamua ku raise awareness kutokana na ugonjwa wa kusahau, ugonjwa wa akili, hasa katika nchi zetu za Kiafrika na nchi zile ambazo wanaongea lugha ya Kiswahili. Ndio maana nimeamua nifanye hivyo kwa sababu ninajua Afrika sisi tuko bado nyuma sana kutokana na ugonjwa wa kusahau. Watu wengi wanafikiria kwamba wazee wetu wanavyokuwa wanasahau, unakuta wengi wanawahusisha na mambo ya kienyeji kwamba labda huyu mtu ni mchawi au mtu hivi vyovyote vile. Kwa hiyo mimi nimeamua kwamba niendelee kuliongelea hili suala. Mtu yoyote ambaye anaweza akalifikisha kwa waziri yoyote yule, basi anaweza akalifikisha, basi likawafikia watu wengi na watu wengi wakafaidika na elimu hiyo. Karibuni sana, karibuni sana. Nashukuru sana kwa muda wenu. Najua mna mambo mengi ya kufanya, lakini mmeamua kunifuatilia na kunisikiliza. Kwa hiyo kama umeweza kuzifuatilia channel zangu, nashukuru sana. Najua kwamba wewe ni mwanafamilia, familia ambayo mnataka to grow, tuendelee na hii channel pamoja ili tuweze kufika sehemu. Nashukuru sana. Leo nitaendelea kuzungumzia kuhusu ule ugonjwa wangu ule ule naendelea nao na Alzheimer mpaka nitakapoona kwamba nimetoa elimu ya kutosha. Leo nitazungumzia jinsi gani tunaweza tukawasaidia wagonjwa wenye matatizo ya kusahau. Vitu gani tuviangalie ili kuepusha wenzetu tusije tukawakwaza wenzetu. Lakini nyinyi wenzangu, kwa sababu hamna hii elimu ya kuwatunza watu wenye huu ugonjwa, mimi ningependa niweze kuwaelezea mambo machache kwamba jinsi gani unaweza ukakaa na mtu mwenye ugonjwa, kwa sababu jaribu kuangalia kwamba ugonjwa ni ugonjwa, lakini yule mwenye ugonjwa ni binadamu. Kwa hiyo always muweke binadamu mbele, halafu ugonjwa wake nyuma. Kumbuka yule ni binadamu, amesahau tu, amepata ugonjwa ambao umemfanya anasahau vitu. Kwa hiyo ubinadamu lazima uwepo kama vile vile ambavyo angekuwa hasahau. Respect ni kitu kizuri sana, kuwaheshimu hawa wazazi au wazee wetu, kwa sababu bila wao wewe usingekuwepo, wewe na mimi tusingekuwepo. Ina maana wamepitia maisha haya, ndio maana wamefikia hapa walipo. Kwa hiyo sasa ni wakati wetu au jukumu letu sasa kuwatunza hawa wazee waweze kumaliza uzee wao kwa amani na kwa usalama. Kwa hiyo kitu kimojawapo ambacho naweza nikawaeleza jinsi gani unaweza ukamsaidia mtu ambaye amekuwa ameshapata dementia. Kitu ambacho unaweza ukamsaidia, jaribu kumsaidia kwa kumpa nafasi. Kusiwe na makelele mengi.
Sehemu ambayo yuko mgonjwa mwenye dementia pasiwe na makelele mengi. Wanakuwa hawawezi, kelele zikiwa nyingi ni kama wewe jaribu kuona kwamba kwenye ubongo wako kuna vitu milioni vimejaa vinazunguka. Sasa wewe mwenye akili unaweza ukavisoti na kusema kwamba huyu anapiga kelele, ngoja niondoke nisogee kidogo, lakini yeye uwezo wa kuamua anakuwa hanao. Kwa hiyo mpeni nafasi. Kama sehemu ina makelele, watoto wanapiga piga kelele, basi mtoeni hata yeye, mwekeni hata ndani akae kwenye sitting room au whatever, lakini watoto waende wakapige zao kelele huko sehemu nyingine. Kitu kingine ambacho ningependa pia niwaeleze kwamba wewe mtu ambaye unamtunza mzee ambaye amesahau, unatakiwa uwe unamwangalia usoni. Unavyozungumza naye, jaribu kumwangalia usoni, aone mimiki yako unavyoongea. Kwa sababu huwezi ukaongea na mtu mwenye dementia wakati amegeuka, haoni uso wako, anakuwa hawezi kuelewa. Lakini akiona midomo yako, anajua unaongea naye na anaweza akaelewa kitu chochote. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu sana. Fungua mdomo, ongea taratibu, neno kwa neno, ili aweze kukuelewa. Alafu pia ningependa kuwaeleza pia uwe ujifunze kuongea taratibu. Jaribu kumpa ujumbe mmoja. Usimpe jumbe mbili au jumbe tatu kwa wakati mmoja, hawezi. Hiyo lazima mjue kwamba nimpe komandi au ujumbe mmoja kwa wakati mmoja. Kumbukeni kwamba huu ugonjwa unaweza ukawa umempata mtu mwingine inakuwa sio rahisi kumgundua kwa sababu anakuwa anaficha, japo yeye mwenyewe hajui kuwa anaficha. Lakini yeye wengine mara nyingi wakiwa mke na mume, mke kama amepata dementia basi mume anakuwa anamfichia. Kwa hiyo wewe unakuwa huwezi kugundua mpaka labda mke au mume amefariki, ndio mnaweza mkagundua kwamba ala, kumbe hapa kuna tatizo. Huku ambako mimi nipo, serikali inasaidia, watu wanapata msaada. Mtu kisha mzee akishachanganyikiwa, manake ile inakuwa sasa ni kuchanganyikiwa. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa wanapelekwa kwenye nyumba za wazee, nyumba ambazo zina watu ambao wamesomea jinsi ya kuwatunza hawa watu na wako special, ni watu wa aina hiyo. Mara nyingi wanakuwa hawawachanganyi na watu wazee wengine ambao hawana dementia, kwa sababu ni kazi ngumu, sio kazi rahisi kutunza mzee mwenye dementia. Kwa hiyo wanapelekwa, wanawekwa idara yao tofauti ambayo wanaishi wenye ugonjwa wa dementia, na wale wasiokuwa na ugonjwa wa dementia wanakuwa wako peke yao, kwa sababu unajua wazee wakiwa wamekaa, akiona mwenzie anaongea anapiga piga kelele, anaweza akamwambia wewe funga domo lako hilo, wako kama watoto. Sasa anayemwambia funga domo lako mwenzie hata kichwani hakuna kitu kinafanya kazi. Kwa hiyo iko challenge iko hivyo. Ndio maana nasema kwamba ni vizuri sana kuwaweka sehemu ambayo inakuwa imetulia. Alafu wengi wao wanakuwa wanaondoka, hawajui muda na wakati na sehemu. Kwa hiyo uwe mwangalifu sana mtu kama huyu asitoke nyumbani peke yake. Muwe mwangalifu sana asitoke nyumbani peke yake, kwa sababu akitoka nyumbani peke yake hataweza kurudi tena. Hajui wapi aende, hajui wapi. Kwa hiyo hiyo kitu ni kitu muhimu sana, muda wote unakuwa unaangalia, mko mna pay attention, huyu mtu yuko wapi. Bora hata mwekeni tu aweze kupumzika. Ni vizuri sana pia anaweza akapumzika akalala mchana, na kama amelala usije ukamwamsha, mwache aamke yeye mwenyewe, kwa sababu wewe ukija kumwamsha tayari unakuwa umeshamchanganya, tayari unakuwa umesha mconfuse. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo. Halafu pia kwa sisi katika mila zetu sisi Afrika na hata huku Ulaya, watu wengi wanaona kwamba huu ugonjwa ni tabu. Ni tabu kwa nini? Hili neno sijui kama wenzangu mtalielewa, lakini wazungu wanalielewa kwamba tabu, mtu hapendi kuongelea Yani ni kama zamani, zamani wakati ugonjwa wa ukimwi unaingia, hakuna mtu alikuwa anaongelea. Kila mtu anakuwa anaogopa kuongea. Yani ni aibu, ni shame, ni kitu gani, unaona eh? Kwa hiyo ile kitu wenzetu wametumia neno wanaita tabu. Wengi hawapendi kuliongelea. Ni kitu ambacho kinatakiwa kizungumzwe kwenye familia. Mnapoona dalili za mtu kusahau, kaeni kama familia, lizungumzeni na mkubali kwamba kuna tatizo, kuna ugonjwa wa kusahau ambao unaitwa dementia. Hiyo kitu lazima muiweke wazi, zungumzeni. Kuzungumza kutasaidia kuwafanya nyinyi mwelewe mgonjwa, na yule mgonjwa naye mtaweza kumsaidia, kwa sababu usipoliongelea ukasema tu kwamba huyo achana naye, huyo anakuaga hivyo, huyo uzee naye unamsumbua. Lakini sio uzee, kumbuka kesho ni wewe. Kumbuka kesho ni wewe. Leo unamuona kwamba huyu mzee huyu achana naye, huyu amechanganyikiwa, amefanya hivi. Ndio amechanganyikiwa kutokana na ugonjwa. Ni ugonjwa ule wa akili wa dementia ndio umemfanya achanganyikiwe, kwa sababu ni ugonjwa wa kusahau. Unaona eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Alafu pia kitu kingine, unavyozungumza naye, weka sentensi fupi, usiweke sentensi ndefu. Hawezi kukopa. Ongea vitu kwa kifupi, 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 sentensi moja fupi kwa wakati. Hicho kitu utakuwa pia umemsaidia. Ongea polepole kama nilivyosema. Watu wengine wanauliza, wanasema sasa ili tatizo, kuna mtu mmoja aliniuliza, rafiki yangu mmoja yuko Amerika, aliniuliza kwamba sasa hili tatizo hivi kule Tanzania tunafanyaje? Au kuna chakula chochote kile ambacho tunaweza tukala kikasababisha mtu asipate hili tatizo la ugonjwa. Wataalamu bado wanaangalia, hawajajua, lakini inasemekana hii usinichukulie kwa sababu mimi sio mtaalamu, lakini kutokana na kutafuta information nilivyotafuta, inasemekana kwamba vyakula kama samaki, cabbage, alafu mafuta ya plant, alafu spinach na cabbage na broccoli. Hivi vitu ni vitu vizuri mno kwa mtu kula kusaidia ku prevent dementia. Kwa hiyo msifikirie kwamba kula nyama ni utajiri, sijui kula, sisi tunaokula samaki tunaonekana tu ni maskini. No, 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 no. Samaki ni wazuri sana kwa sababu samaki wana mafuta fulani yanaitwa omega 3. Ile omega 3 ndiyo inakuwa ina prevent kupata hiyo dementia. Na dementia ni kwa nini? Na waambieni ni protein ambazo zinakuwa zimejisokota kwenye ubongo. Zinajisokota kama ambavyo unasokota nywele, kama nywele zangu nilivyozisuka sasa hivi. Kwa hiyo sasa ile unapokula zile hivi vitu vinasababisha kukuondolea lile tatizo. Kama kuna madawa ya vitamin kwenye manini wanaita kwenye pharmacy zetu, sisi tunaita apoteki, ndio maana unaweza ukanunua vitamin B, vitamin D ambazo zina vitamini B, iko vitamin B, B12, B3, B whatever 6, lakini zinakuwa na omega. Ukishaona kidonge kina omega 3, hicho kidonge wewe kichukue. Hata kama mtu ameshapata hiyo dementia, unaweza ukampa pia, itamsaidia tu kumnani vitu vingi kuliko ikaenda ile ikawa worse. Kwa hiyo utakuwa kidogo umemsaidia. Hiyo ndo ambayo naweza nikawaambieni kwa kifupi. Nisiweke rekodi yangu ikawa ndefu mkanichoka kunisikiliza. Najua wengi wenu mnapenda tuendelee kuzungumza, na kama wewe mwenzangu umeweza kukaa mpaka dakika hii na kunisikiliza, basi najua kwamba unapenda nini ninachokiongea. Basi usisahau kulike, usisahau kusubscribe. Jamani, mkisubscribe na kushare na kucomment, hii itasaidia, tutagrow hii channel Itasaidia watu wengi, wengi watasoma, wengi watasikiliza, watasoma, watapata hiyo elimu. Kwa hiyo ninachowaomba jamani ni kusubscribe. Usisahau jamani, tusaidiane. Yeyote anayeweza, nimeshasema tangu mwanzo, media zetu Tanzania, kama mnataka kunirichi tukawazungumzia hii issue kwenye redio zenu, kwenye television zenu, mimi niko tayari. Andika comment hapo chini, nitasoma comment, basi niandikie jinsi gani nikupate, basi nitakutafuta au utanitafuta. Nashukuru sana sana. Kama nilivyowaambia, wakati ujao nitaleta watu ambao wataongelea, watu ambao wanafanya kazi, watu tofauti, mchanganyiko. Naweza nikaleta hata madaktari, manesi ambao wanafanya kazi na watu wenye matatizo ya akili. Mimi ninafanya kazi na watu wa matatizo ya akili, nafanya kazi na hawa watu, lakini ningependa pia watu wengine wachangie, tuweze kusikia elimu, mambo tofauti, watu vitu experience tofauti ambazo watu wanazipata. Na pia nitaongelea matawi mengine ya dementia kama hiyo nimesema, kuna frontal lobe ya dementia, kuna Lewy body dementia na kuna for example vascular dementia. Hizo pia naweza nikaziongelea zinafanya nini kwa mtu. Kwa mfano hiyo nayosema kwamba vascular dementia ni shida ya akili lakini iko kwenye mifupa, na body Lewy ni ile ambayo iko kwenye mwili, na hii ambayo nasema frontal lobe ni ile ambayo iko inampata mtu hapa usoni. Kuna dementia nyingine inampiga mtu hapa usoni alafu anakuwa hana filter. Kwa sababu filter kivipi? Ni kwa sababu hawezi yeye neno lolote analolitoa hawezi kusema kwamba hili neno ninalitoa litamuumiza mtu au litafanya hivi. Ile filter ile inakuwa haipo. Hiyo pia ni dementia. Kwa hiyo nitaongelea kwa kirefu wakati mwingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza na nawatakia kila laheri. Mungu awabariki wote. Lakini kama nilivyosema, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Until next time tutakapoonana tena, Mungu awabariki sana. Asanteni sana.